Ninajua ya kwamba mahali ambapo upo asubuhi ya leo umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza kukuamsha akiwa amekubariki na uhai. Huwa ninakukumbusha ya kwamba hata kama umeweza kuamka ukiwa unalia, hata kama umeweza kuamka ukiwa unajiuliza, nimeamka katika uso wa dunia nikaweze kufanya nini? Nikaweze kukula nini? Nikaweze kukunywa nini? Unaona changamoto zimekuwa ni zile ni nyingi mbele yako. Bado Mungu anakupenda, na ndiyo sababu ya kwamba ameweza kukubariki na uhai hata kama unapitia nini, hata kama ni ugonjwa wa aina gani ambao unaweza kuwa umekupata. Mungu anakupenda vile ambavyo uko. Mungu anakujali na Mungu anakupenda, na hayo yote ambayo unapitia au pitii peke yako, mbali Mungu yuko pamoja nawe dakika kuenda ile ingine. Basi nakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili ukaweze kunyunyiziwa hizo baraka kabla ya kuweza kuanza kazi yeyote ile. Karibu mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Kivuva, ili ukaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Karibu mtazamaji.
Karibu mpenzi mtazamaji na kusabai tena asubuhi ya leo nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu yu pamoja nawe na anazidi kukusaidia tunapokaribia karibia kuweza kukaribisha mwaka mpya. Tumaini langu kwamba Mungu anazidi kukusaidia na anazidi kupatia neema na afya njema, na hilo ndilo ombi langu. Kabla hatujalipokea neno la Mungu, tukapate kwanza kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako ndani ya maisha yetu. Ewe Mwenyezi Muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ninakushukuru ni kwa ajili ya wema na fadhili zako e Bwana, na ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye amekuwa anatufuatilia kila wakati kwa ajili ya neno lako. Ninamwomba Bwana Mfalme ukambariki na ukamuongoze e Bwana, na ukatubariki sisi sote, ili kwamba Bwana Mfalme tuendapo kukaribia kuvuka mwaka, Bwana tukaweze kuona nguvu zako na tukaweze kuona ukuu wako ndani ya maisha yetu. Tusaidie na utulinde na utuongoze, na neno lako likazidi kuendelea kuhubiriwa. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini, amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Methali, mlango ni ule wa 3 mstari wa 5. Methali mlango ni ule wa 3 mstari ni wa 5, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mungu wetu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Ujumbe wangu wa asubuhi ya leo ni kwamba mtumaini Bwana Mungu pekee yake. Mtumaini Bwana Mungu peke yake. Katika kumtegemea Bwana kuna faida zake unapomtegemea Bwana, na pia kuna uharibifu wakati unapojaribu kumtegemea mwanadamu. Mwanadamu si wa milele na milele. Mwanadamu hakuumbwa wa kudumu milele na milele. Aliumbwa na alipokosa akawa siku zake zikaanza kuhesabiwa hapa ulimwenguni. Japo kwa tuamini ya kwamba kuna siku tutakaa na Mwenyezi Mungu milele na milele, kwa sababu hiyo ililetwa na Yesu Kristo, akaleta urejesho na akatupatia tumaini la kuweza kuendelea katika maisha. Hivyo basi tutakuwa tena naye baada ya Yesu kurudi, tutaendelea na maisha. Na hivyo basi matumaini ambayo tuko nayo, tunahitaji kujua kwamba matumaini yetu yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Na pengine mwaka huu unapoendelea kuisha, kuna mambo kadha wa kadha ambayo ulimtegemea Mungu aweze kuyatekeleza ndani ya maisha yako. Na ningependa kukutia moyo ili kwamba kila wakati ujifunze kumtegemea Mungu peke yake. Wakati unapomtegemea mwanadamu, mwanadamu anaweza kupotosha. Sababu mwanadamu ni yule yule tu. Leo yuakupenda, kesho yuakuchukia. Leo ni rafiki yako, lakini kesho ni adui. Na leo ni wa karibu nawe, lakini kesho yu mbali nawe. Basi nani mwaminifu kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu? Bila shaka jibu si lingine, ni Mungu peke yake. Na tunataka kujifunza kumtegemea Mungu katika mambo yetu, na tumtumaini huyu Mungu, kwa sababu kila wakati tunahitaji kumtegemea katika mambo yote. Na yale ambayo ile safari ulikuwa nayo na ukawa mwaminifu kwake Mwenyezi Mungu na ukawa unamtumaini katika mambo yako, usiache kumtegemea. Mtegemee Mungu peke yake. Na neno la Mungu limetutahadharisha kwamba tusitegemee akili zetu. Kuna mambo pengine umeweza kufanikiwa mwaka huu na ukayaona yakaenda vizuri kabisa, na ukaona mambo yako sawa kabisa, na pengine ukaanza kufikiria ni akili zako. Kumbuka Nebukadneza. Nebukadneza alipoanza kuona ni kwamba nguvu zake amejenga na ameweza kuleta ustawi mkubwa katika Babeli, akasahau kwamba kunaye Mungu ambaye alimsaidia, na akaanza kuona akili zake ndizo ambazo zimemfanya kuweza kuleta yale mafanikio. Na mwanadamu ni yule yule tu, kama vile nimetangulia kujulisha, unaweza kuwa unafanya mambo na unapofanya yale mambo unaona ni kama unaona mambo yanaenda vizuri, na unasahau kwamba ni Mungu ambaye amekuwezesha. Yale yote ambayo Mkristo anayafanya ni kwa ajili ya utukufu ya Mwenyezi Mungu ama utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ndiye tegemeo letu. Tunahitaji kumtegemea Mungu kwa sababu hata akili yako ndiye ameiweka pale, na akakupatia akili timamu ya kuweza kufikiria, akakupatia akili nzuri ya kuweza kuona mambo sawa sawa. Huyo ndiye Mungu ambaye tunahitaji kumtegemea kila wakati. Tusitegemee akili zetu, kwa sababu akili zetu zinatuweza kudanganya. Pengine Mungu amekujalia ukaweza kupata kazi nzuri, Mungu akakusaidia ukaweza kuwa na afya nzuri, Mungu akakusaidia ukaweza kuwa na cheo katika ofisi hiyo unayofanya. Usijipige kifua, nyenyekea tu machoni pa Mwenyezi Mungu, mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Nyenyekea kwake Mungu na uonyeshe ule unyenyekevu pia mwaka ujao, ili Mungu azidi kukusaidia. Usiseme akili zako ndizo zimekufanya uweze kuwa na mafanikio mwaka huu unaoisha. Usianze kufikiria akili yako ati ndio imekuwezesha na nguvu za mwili ndio zimekuwezesha kufika mahali umefika. Hiyo ni dhana potovu, ni dhana potovu ambayo inaletwa na yule mwovu shetani. Dhana potovu ambayo inapomwingia mwanadamu anapatwa na kiburi, anakuwa na kiburi, na kiburi cha uzima kinaweza tukosesha kuweza kukosa kumwona Mwenyezi Mungu. Hivyo basi akili zetu ziandaliwe vizuri na tumuombe Mungu yale mafanikio ambayo tumeyapata mwaka huu, zile baraka ambazo tumezipata mwaka huu, tujue ya kwamba si akili zetu, tujue ya kwamba si akili zetu, bali ni kupitia rehema na fadhili zake Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yetu. Bwana akusaidie ili ukaweze kujua ya kwamba mahali umefika si kwa nguvu zako. Pengine ulikuwa unatembea unaona, hey, waganga wamenisaidia. Huyo ni mwanadamu tu. Wachawi wamenisaidia ama wana mwanadamu wamenisaidia. Jua ya kwamba kunaye Mungu ambaye husaidia wanadamu, ambaye anawainua wanadamu, ambaye anawabariki wanadamu. Wacha kutegemea akili yako, wacha kuona masomo yako ndiyo yamekufikisha pale. Ni nguvu zake Mwenyezi Mungu, ni neema yake Mwenyezi Mungu ndiyo imetufikisha hapo, na ndio sasa itatupeleka hata mwaka ujao tuweze kuendelea na ile neema, sio kwa ujuzi, sio kwa akili zetu, Sio kwa masomo yetu, bali tu ni neema. Neema tu, mpenzi mtazamaji, ndio imeweza kutufikisha pale. Ni neema yake Mwenyezi Mungu ndiyo imetutoa umbali ule, imetutoa, imetuleta umbali huu tumefika. Bwana atusaidie, atufungue macho tukaweze jua ya kwamba mahali tumefika sio kwa nguvu zetu. Hata hizo siku zote ambazo tumefika, ambazo tumepitia, na hata afya nzuri Mungu ametupatia, sio kwa ajili ya kwenda hospitali nzuri, sio kwa ajili ati tulikuwa nafanya tukatibiwa vizuri, sio ati kwa sababu tulikula vizuri, sio ati kwa sababu ni kwa akili zetu, bali tu ni rehema zake Mwenyezi Mungu. Ni rehema na nguvu zake Mwenyezi Mungu zimetufikisha pale. Na hiyo neema Mungu ametupatia na kile kibali cha yale mambo ambayo tumefanya, tunahitaji kusema asante. Tunahitaji tu kumwambia Mungu asante kwa yote ambayo umetenda mwaka huo wote, hizo siku zote umetembea nasi kwa magumu na mazuri, tumeweza kukuona ukiwa Mungu, na hakika Mungu atafurahishwa akiona watu wake wanapotembea wanamtumaini peke yake. Bwana akubariki na Bwana akusaidie mtazamaji, ili kwamba ukaweze zidi kuendelea kutembea katika uwepo na neema zake Mwenyezi Mungu. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, tukushukuru. Twasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Mahali umetufikisha si kwa nguvu zetu, bali ni neema tu, e Bwana. Tunaomba Bwana utusaidie ili tusije tukaanza kutegemea akili zetu na kuona kwamba mahali tumefika ni kwa ajili ya nguvu zetu ama kwa ajili ya ujanja wetu. Bwana Mfalme, tunakuomba tukiwa na unyenyekevu mkubwa, na namwombea mtazamaji ili kwamba pamoja naye tukaweze zidi kubarikiwa, tukaweze endelea Bwana na upya maisha, ili kwamba tukaweze kuona baraka zako zikiendelea ndani ya maisha yetu. Bwana tubariki na utuongoze kwa yote, kwa sababu wewe ni Bwana. Tusitegemee nguvu zetu Bwana, tutegemee nguvu zako na akili zako, ili kwamba ukatupeleke mbali. Bwana tusaidie na utulinde na utuongoze, na tukaweze kuona mapenzi mema ndani ya maisha yetu. Na katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu, tuomba pamoja na kuamini. Amina. Bwana akubariki, na hadi hiyo kesho tutakapokutana kwa majaliwa, uwe na wakati mwema na Bwana azidi kukubariki. Shalom, shalom, shalom.
Mtazamaji, tumeweza kuhimizwa ya kwamba tuendelee na kumtumainia Mwenyezi Mungu. Endelea na kumtumainia. Hata kama ni nini hicho ambacho unaona ni kigumu sana mbele yako katika maisha yako. Unaona mambo yameweza kuenda mrama. Unaona ya kwamba unajiuliza, huu mwaka ni mwaka ambao umekuwa na changamoto zake. Umeweza kuona magumu hata kama yalikuwa namna gani. Ninajua wengine hata waliweza kupatana na ajali. Wengine mnaweza kuwa mnatazama huko katika kitanda, umelazwa katika hospitali. Unasema ya kwamba ni mimi huyu, nitaweza kuona mwaka mwingine wa 2023 nikiwa katika hospitali, nikiwa katika wheelchair. Siwezi nikajifanyia chochote kile. Siwezi nikajiinua. Siwezi nikatembea peke yangu. Mtazamaji, hata kama unaumwa namna gani, ni kweli ninaona ya kwamba roho yako kuna venye tu unasikia, unaona ni kwa nini nipitie haya yote? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupenda. Mwenyezi Mungu anakupenda. Na katika hayo yote ambayo unapitia, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe na hajaweza kukuacha. Endelea na kumtumainia. Ukiomba, endelea na kuamini ya kwamba maombi yako Mungu ataweza kuyasikia na bado ameyasikia. Na kwa wakati wake ataweza kujionyesha katika hiyo hali. Kumbuka ya kwamba huo ugonjwa ambao unaona kwamba umekupata, unajiuliza nitapona namna gani? Unajiuliza hii gharama yote itaweza kutoka wapi?
Hayo yote unaweza kuwa unayapitia ili Mwenyezi Mungu akaweze kudhihirisha upendo wake kwako na kwa wengine, kudhihirisha hata na nguvu zake kupitia kwako. Wengine wakaweza kukutazama na kujua ya kwamba ni kweli Mungu yupo na ni kweli Mungu hufanya na Mungu huweza kuponya. Usijihurumie sana ukasahau ya kwamba Mungu bado anakupenda na Mungu bado anakujali. Endelea na kumtumainia tu na utaweza kuona ukuu wake. Siku hii ya leo ninaomba Mwenyezi Mungu akaweze kutembea pamoja nawe, Mwenyezi Mungu akaendelee kuwa pamoja nawe na akaweze kubariki kile ambacho utakuwa unafanya kwa siku ya leo. Bye bye.